Wakati hii leo ikiwa ni siku ya kuweza kumfahamu ni nani ambaye ataibuka mshindi katika kiti cha urais wa TLS ambacho kina wagombea sita ambao hao ndio wataweza kuhakikisha basi wanaweza kuibuka na mmoja wao anaweza kuibuka na kinyang'anyiro hicho kuwa mshindi wa kinyang'anyiro hicho kati ya wakili Boniface Mwabukusi, lakini pia na Emmanuel Muga pamoja na Ibrahim Bendera pamoja na Revocatus Kaunda na mwingine ni Revocatus Kuuli pamoja na Sweetbert Kuba. Kwa hiyo hawa ni wagombea sita wa urais wa TLS ambaye anahitajika mmojawapo aweze kuibuka mshindi wa kiti hicho cha urais TLS. Licha kwamba kimekuwa na makandokando mengi, lakini kila mmoja anaweza kuhakikisha anajitetea ndipo aweze kuchukua nafasi hiyo ya urais. Kura za siku ya leo ndio ambazo zitaamua ni nani ambaye ataweza kuwa mshindi wa kinyang'anyiro hicho. Licha ya kwamba walio wengi imani yao kubwa ni kwa wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia amekuwa akionyesha chachu kubwa katika ushindi wa kiti cha TLS. Sasa moja kati ya kauli ambazo zinaendelea kuibuka huko kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, wa ukurasa wa Askofu Mwamakula, yeye ameandika hivi na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema hii minong'ono kuwa mawakili wa Zanzibar wanaletwa Dodoma ili kupiga kura uchaguzi wa TLS ni ina ukweli wa kiasi gani? Kwani mawakili wa Zanzibar ni memba wa Tanganyika Law Society TLS? Kama si memba basi wasiruhusiwe kuingia ukumbini, kwani si wanajulikana hao. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Mwamakula mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na minong'ono ambayo inaendelea chini kwa chini kuhusiana na wale ambao inasadikika ni mawakili kutokea kule Zanzibar wanahitaji kuweza kupiga kura kwenye kinyang'anyiro cha urais ambacho kinafanyika siku ya leo katika jiji la Dodoma. Sasa nikusomee moja kati ya comment ambazo zimekuwa zikiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kule jijini Dodoma kuna mawakili wengi sana wameenda pale. Moja kati ya wakili mkubwa ni pamoja na wakili Tundu Antipas Lissu ambaye pia na yeye ameenda kwa ajili ya kuweza kupiga kura kutambua ni nani ambaye ataibuka kuwa mshindi. Na kura yake yeye amesema inaenda moja kwa moja kwa Tundu Antipas Lissu. Lakini mtu mwingine ni pamoja na wakili Peter Madeleka ambaye pia na yeye amesema kura yake inaenda kwa ndugu yake wakili Boniface Mwabukusi. Sasa ni kusomee hapa jumbe fupi ambazo za watu wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, ikiwa muda si mrefu harakati zote za uchaguzi zitakuwa zinaanza kwa ajili ya kuweza kumpata mgombea wa urais wa TLS. Mtu wa kwanza sema Mwamakula anapata shida kidogo na elimu yako, kwa hiyo Mkristo kutoka Zanzibar haruhusiwi kuingia kanisani huku Tanganyika. Mwingine sema tatizo kubwa tulilonalo ni kuruhusu itikadi na ushabiki wa vyama vya siasa kuingia katika vyama kitaaluma. Leo tunashabikia wagombea kwa sababu ni wa mlengo fulani. Mimi nadhani ingekuwa bora kama wagombea na vyama vyenyewe kuwa na neutral ili kuleta afya. Mwingine anasema ila na wewe jamaa da, sasa kwa nini huko ndani hawajuani au wenyewe hawajui idadi ya wao kwa wao na wako wangapi? Hizi swaga muwe mnachanganya nazo, ndo maana kufikia tunapopataka inatakiwa ndoto kusadikika. Kaeni na wazazi na jamii kwa ujumla huko makanisani kwa sisitiza malezi bora kwa vizazi. Ilikuwaje Fatuma akawa rais TLS na ni Mzanzibari? Au hayo mambo yameanza uchaguzi huu? Mwingine anasema umeongea lugha ya kiaskofu, sema watolewe warudi zao kule Zanzibar. Mwingine anasema kwani si jamhuri anasema hivyo. Mwingine anasema basi tu CCM wakitaka jambo lao lilazima lifanikiwe. Mwingine anasema lakini tulishawahi kuwa na rais wa TLS Mzanzibari Fatuma Karume. Mwingine anasema Mwabukusi na wenzie wanapaswa kuwa makini sana kupitia uchaguzi utakaofanyika siku ya leo. Mwingine anasema kama mimi wakili nafanya kazi Zanzibar, siruhusiwi kupiga kura. Mwingine anasema hivi kweli tumefikia huko sasa, ndo maana watu wa Tanganyika wanabaki na Tanganyika yao.
Mwingine anasema pili, hawaingilii hata kidogo. Mwingine anasema kwa hiyo hata hamjitambui. Mwingine anasema demokrasia ipo wazi kwa aina gani ya mfumo huu? Mwingine anasema wewe yanakuhusu nini? Chunga kondoo, mambo ya mawakili wasomi yanaingiaje kwenye mahubiri ya Injili? Mwingine anasema hafu huyu askofu ni wa ajabu kwelikweli, haoni hata aibu kufanya kazi yako ya msingi. Huu ni mambo ya ajabu kwa kanisa lako. Tangia lini askofu akawa mwanaharakati? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinasadikika huenda kuna mawakili kutokea Zanzibar kule ambao wanaingia kwa ajili ya kuweza kupiga kura. Na je, swali ni kwamba mawakili kutokea kule Zanzibar hawaruhusiwi kuweza kupiga kura kwenye chama cha wanasheria Tanganyika au ni vipi? Lakini kumbuka kwamba hivi karibuni kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia kwenye uchaguzi huu mara baada ya kuweza kutangazwa kampeni za urais wa TLS. Kumbukwe mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akionekana yupo moto kwelikweli ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi ambaye yeye ameweza kuiteka ipasavyo ngome ya TLS mara baada ya kuonekana akihitaji kuweza kuhakikisha basi anaweza kushinda. Mara baada ya jina lake kuweza kutolewa, akaweza kufungua kesi mahakamani ya kuweza kuhakikisha anaweza kushinda hiyo kesi ambayo imeweza jina lake limeweza kuondolewa kwenye kiti hicho cha kugombea urais wa TLS. Licha ya jitihada zake ambazo amezipambania kwa muda mrefu, akafanikiwa jina lake kuweza kurejeshwa ikiwa na takribani zaidi ya mawakili 29 zaidi wakiwa wameweza kumsimamia kwa ajili ya kuweza kushinda kesi yake hiyo, na akaweza kufanikiwa na jina lake likaweza kurejeshwa tena kwenye hicho kinyang'anyiro cha ugombea urais wa TLS. Watu wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea, lakini watu wengine pia wamekuwa wakitamani kuweza kuona wakili Boniface Mwabukusi anaweza kushinda kinyang'anyiro hicho na kuweza kuingia moja kwa moja katika kuiongoza TLS katika misingi bora na haki. Na walio wengi ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini Godbless Lema, ambaye yeye pia aliweza kusema kwamba mtu ambaye anahitajika ni mmoja tu ambaye ni wakili Boniface Mwabukusi ambaye inahitajika kuweza kukiongoza chama cha TLS. Lakini mtu mwingine ambaye alisapoti ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye pia na yeye amesema kwamba kura yake ni moja kwa moja kwa wakili Boniface Mwabukusi. Watu wengi wamekuwa na imani kubwa na wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akisimamia kwenye ukweli, utendaji na kuhakikisha TLS inafika katika hali ile ambayo anahitaji kuweza kuona inafika. Mimi nikwambie tu una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako, kuchangia hiki ambacho umekisikia hapa kupitia hapa Baharia TV, na ni wasaa mzuri kabisa kuweza kutuachia ujumbe wako. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.